Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii ya kushukuru kwa mwaliko, lakini vile vile niombe radhi kidogo kuchelewa kufika kutokana na majukumu ambayo nimeyapitia. Nilitakiwa nikupokee kama mwenyeji wa kituo hiki, kwa hiyo nisamehe sana kwa hilo. Lakini la pili, ndugu zangu, japo MC anasema tutumie dakika 3, mimi siwezi kutumia dakika 3 kutokana na mamlaka yangu, na nikuombe Sheikh Maulana kaipokee gari ile, kuna mdau wetu wa maendeleo ameingia. Mimi nikitoka hapa na safari kwenda Korogwe kwa Mufti, ana jambo lake. Sasa na huyu nimkutanisha na Sheikh Arif, huyu ndio ajenti wa Mo kule Zanzibar kuhusu mizigo yake na nini na kila kitu, ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa taasisi hii inasaidia sana jamii, hususan kakangu Arif Tanzania kwa kupitia taasisi yake ya Khidmat Umma. Kwa hiyo yule bwana aje baada ya mimi kuzungumza, Sheikh Arif, unisamee, tuna safari ya Korogwe, nikasema nikusindikize kwa hilo. Ndugu zanguni, binafsi nichukue fursa hii ya kumshukuru sana kakangu Arif Tanzania. Mimi binafsi tunajuana miaka 20 iliyopita, na mgeni rasmi leo sitatoa aya, nitazungumzia wasifu tu wa Sheikh Arif. Na maimamu wala msiwe na wasiwasi, sitahitaji mimi uimamu wala walimu wa madrasa, mimi niacheni huku kwenye siasa. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana Sheikh Arif zaidi ya miaka 20, na mtu ambaye aliniambia nimshikilie ni kakaangu, brother wetu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kaka Zungu. Ananiambia tumshikilie sana Sheikh Arif. Kwa nini? Mungu amemjalia sio shekhe. Kule Unyamwezini tunasema mbuli kumlomo, yani shekhe wa maneno mengi lakini vitendo hana. Lakini huyu bwana mkubwa ni shekhe ambaye ana vitendo. Jana usiku wakati ananizungumzia kuhusu tukio hili, nikamwambia linalenga nini? Akasema bwana, nimewaita maimamu tubadilishane mawazo, tupeane mawaidha, lakini la mwisho kuna vizawadi vya kuwasaidia kiuchumi zaidi ya maimamu 25 watapata. Ni watu wachache sana kuwapata, Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu bwana mkubwa, na tumuombeni sana dua kwa Mungu. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, naijua vizuri Dar es Salaam zaidi ya miaka 40 ambayo ninayo. Kupata watu kama hawa ilikuwa ni shida. Kwa nini? Mimi bahati nzuri hii taasisi yake ya Khidmat Umma ilikuwa inalelewa na kaka ambaye hivi sasa ni rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye ndo alikuwa mlezi kipindi kile alipokuwa waziri, na mimi nikawa niko pembeni pembeni, tukaenda Zanzibar tuko wote na nini. Mungu alipomruzuku kupata urais, taasisi sasa ndo nikaachiwa mimi kama mlezi. Leo nafarajika kama mlezi, taasisi imekuwa kutoka Khidmat Umma, leo tuna UMATA. Hongera sana brother. Na Sheikh Arif amefika hapa kwa nini? Uadilifu na ana nyota. Sasa ndugu zanguni, hapa Dar es Salaam wakati tunasema usisafirie nyota ya mwenzio. Sasa Sheikh Arif, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumwombee sana dua, mishale inakuwa ni mingi. Kwa mfano hapa maimamu wapo, amekuja imamu mwenzenu kutoka mjini, msikiti wa Sunni, katoa mifuko 34. Hakuja kuwapeni nyie kama maimamu, Kaletwa na huyu bwana mkubwa kutoka nini? Uadilifu wake, utu wake. Si mnanielewa ndugu zangu? Lakini sasa mwingine anaweza akatoka akasema, ile sio mifuko 34, yule kapewa mifuko 200. Fitna inaanza hapo sasa. Sasa kama ni kweli wewe kapewa mifuko 200, kwa nini usipewe wewe? Kwa nini kapewa Sheikh Arif? Na tunaanza taasisi ya Khidmatul Umma, Mheshimiwa mgeni rasmi, wafadhili wetu walikuwa nchi mbili tu, Uingereza ambao walikuwa na taasisi ile inaitwa Adelaide ndio tulikuwa nayo, lakini na Pakistan kidogo. 2021 Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anachukua nchi akasema hatuwezi tukakaa kama kisiwa, acha niende mataifa nje niifungue nchi. Leo Sheikh Arif katumia fursa ile ya Rais Samia, ana nchi zaidi ya 10 anapata misaada. Takbir! Sasa sio wote tutajulikana kimataifa. Hili ni jeshi la mtu mmoja na Mungu amemruzuku hivyo. Sasa wewe tablighi unaweza kusema leo tunakupeni cherehani tablighi labda 20 30, unasema hii misaada inatoka Uingereza kwa ajili ya tablighi wote, anajinufaisha yeye. Hapana ndugu zangu, tuogope sana fitna, kwa sababu hii taasisi ishakuwa kubwa. Mimi nilikuwa nipo shamba, nakumbuka mwaka jana Sharifu ananipigia simu, bwana Mheshimiwa Rais anakuja kuzungumza na maimamu kupitia taasisi yetu ya UMATA. Binafsi nilistuka, Rais na UMATA, nikasema katika siku zote ulioniongopea hii sasa umeniongopea. Sasa kule kwetu tunalima lima miogo, kwa hiyo nipo Kisarawe, kwa hiyo niko busy na kule. Asubuhi naangalia vyombo vya habari saa 5, kweli Rais Samia yupo na nani? Na Sheikh Arif, alafu nawaona maimamu, nikasema alhamdulillah. Maana ingelikuwa huyu si mwadilifu, Mheshimiwa Rais asingekaa naye karibu, lakini uadilifu wake, utu wake ndio umemfikisha hapo. Nikuombeni sana maimamu, mshikeni bwana mkubwa, msikubali kugawanyika, ishikeni UMATA yenu itakuvusheni. Juzi wakati yuko Maka alinitumia ujumbe nishirikiane na vijana wake, na Sharifu niseme kina Maulana, kina Alfani, vijana wako wote kwa kweli wamenyooka na wanafuata nyayo zako. Wakati tunagawa sadaka zile za nyama, vijana wananiambia bwana mzee ameelekeza wewe utakuwa wa mwisho kupata nyama. Sijui umeelewa. Namwambia Maulana, bwana mbona heshima hapa inakuwa kama haipo? Anaambia haya ni maelekezo ya mzee, kwanza wapewe maimamu. Mzigo ule ukachukuliwa ukapelekwa Alamaini. Nadhani nakumbuka hiyo. Mimi nakaa hivi na uangalia. Na kuja kupewa nyama yangu mimi, Mheshimiwa mgeni rasmi, saa 11. Sasa tunajiuliza hili daku, futari au kitu gani? Lakini nikapata elimu gani? Kwamba Sharifu ni mwadilifu, anawathamini sana nyinyi maimamu. Ombi langu kubwa, tumshike. Sisi kama serikali ni mkono wetu wa kushoto wa maendeleo. Kwa nini nasema hivyo? Leo hapa nje mkienda pale kuna vitu ambavyo mtapewa nyinyi maimamu, lakini kuna kipindi wanaamua kusaidia wajane. Wajane hao yeye haangalii dini, haangalii kabila. Na Wanyamwezi ambao hawana dini nao walikuwa wanapata, na mimi ni shahidi. Sio mnanifahamu? Wanyamwezi mpo hapo? Mara Wanyamwezi mara nyingi waga muda mwingine dini hawana, mara wanazo. Kwa hiyo ndio hivyo tunaenda nao kwa sababu ni Watanzania. Kwa hiyo anasaidia serikali kuhakikisha uchumi unasimama na watu wanapata mahitaji yao. Lakini leo ukitoka hapo nje anafanya jambo la kiimani kwamba imamu, mwalimu wa madrasa, uwe na uchumi, anakuwezesha pale cherehani, mafriza na mambo mengine.
Kwa kweli, kwa wenyeji wangu wa Dar es Salaam, mimi sijawahi kuona shekhe kama Sheikh Arifu Tanzania. Allahu Akbar. Ninachojua nyinyi mashehe kupiga bua, sio umeelewa? Bua si unajua ile. Sasa huyu katoka kwenye kupiga bua kaingia kwenye maendeleo. Maanake anakutoa hapa imamu, anakupeleka maeneo mengine ili uweze kupiga hatua za kimaendeleo. Kwa Sheikh Arifu tunakuombea sana dua kwa Mungu. Mimi binafsi huyu akija Vingunguti huyu kwenye kata yangu mimi anashinda udiwani asubuhi tu. Kwa nini? Namna misaada anavyoleta pale ya wananchi na namna anavyokubalika. Lakini akienda Pemba huyu anashinda asubuhi, akienda Unguja, mikoa yote. Lakini siku moja nikamwambia Sheikh Arifu, baki kwenye dini. Siku ukisema uje Vingunguti, nenda kawaangalie yale makaburi ya Kisutu, watu wanaongea au hawaongei. Sasa ukiona kama watu pale hawaongei, ukipiga salamu alaykum wa alaykum salamu hawaongei, hawajibu, basi wewe njoo ugombee pale. Pale niachie mwenyewe na kijiji changu nisepe nacho. Kwa nini nasema hayo? Ni mtu ambayo ana legacy kwa wananchi, ni mtu ambaye ana sympathy kwa wananchi, ni mtu ambaye wananchi wanasema huyu ni charisma, yani ni tumaini lao. Mashehe, si mmenielewa? Lakini mwanadamu kama alivyo hakosi kasoro, madhaifu yake tumvumilie. Na moja udhaifu wake kashaenda kuiji Maka zaidi ya mara 10. Mimi rafiki yake sija kuiji hata mara. Mgeni sasa usi umenielewa? Na ilifika mara anaenda kuiji Maka huyu na gari. Ndio vitu kuna bora kuna moto tuingie kwenye gari na kaiji. Kwa maimamu nawaombeni inshallah kwa dua zenu hapo. Na Mtume amehusia wakisimama maimamu 40 dua inaenda. Mnijalie Mungu ambadilishe mwakani asiendee hija niende mimi. Semeni amin. Hilo ndio udhaifu wake mkubwa mmoja tu nilouona, mengine yote amefaulu, ili kafeli. Kwa sababu haiwezekani shekhe rafiki yako wewe unaenda kuiji Maka mara 10, mimi ananiacha hata mara hii moja sijawahi kwenda kuiji. Kwa huu ndio udhaifu. Inshallah mbadilisheni hapa kwa dua. Mimi sitakuwepo hadi mwisho, lakini mpige ile tatu, Mungu abadilishe nyoyo yake, na mimi mwakani anipeleke hija, kwa sababu uwezo ule anao. Kama hapa tu dakika 2 katuletea mchele huu kilo 5 basmati, na mnaijua bei yake, na hapa ni watu 34. Na niombe maimamu, mimi nina dua wiki ijayo ya wazazi wangu. Sasa hii itakuwa ugomvi kama mtalizia hizi kilo zote nizichukue mimi, inshallah Mwenyezi Mungu atawajalieni na atakupeni umri mrefu na siha njema, na yoyote atakayetaka uimamu katika nyinyi hapa kukutoa, basi Mungu ampe ugonjwa kuziba mkojo inshallah. Kwa mkikubali mimi naondoka na mzigo, mtakuwa mmenipunguzia gharama kubwa sana. Sheikh, umekubali kwa hiyo? Mwamba amekataa. Kwa hiyo Sharifu bwana, nikushukuru sana. La mwisho ndugu zangu, nimeona mashehe wangu wengi wamezungumza hapa juu ya kuiombea nchi ya amani. Leo ukitoka nje pale tutapata vizawadi, lakini mashallah ukiangalia nje hapo mna ambulance yenu imeandikwa UMATA, mna kosta lenu imeandikwa UMATA. Maanake yani ile heshima imepatikana kwa kupitia hichi kiumbe. Lakini wenzetu wa Sudani 99% Waislamu hawezi kukaa kama hivi tunazungumza, hakuna misaada. Sudani ndio kunasafirisha nyama nje ya nchi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Leo soko la nyama tumelichukua sisi Tanzania. Imemlazimu Rais Samia ajenge machinjio ya pili pale Vingunguti, ili mradi ile ya zamani iwe kwa ajili ya international tupu. Allahu Akbar. Kwa nini? Amani. Sasa niwaombeni ndugu zangu, Tuilinde amani na baraka na heshima ambayo nyinyi mmeipata. Mnakutana na waumini mara 5 kwa siku. Jambo leo ni moja tu: amani, amani, amani. Wenzetu walichezea amani, leo wanajuta. Lakini hakuna changamoto isiyozungumzika, hakuna changamoto isiyotatulika. Na siku zote neema huwezi kuiona hadi iondoke. Leo hatuioni neema ya Mheshimiwa Rais Samia, hatuioni. Siku atakapoondoka tutaiona. Lakini sisi serikalini tulipita mapito nyuma, kwamba unaenda ofisini unajiuliza, nitatumbuliwa kesho, nitafika au sifiki? Hofu. Lakini leo hofu kwa watumishi haipo. Lakini Mheshimiwa Rais anaandamwa sana. Muhimu dua zenu, muhimu kuwalingania watu. Na rais huyu atakuja kuonekana baada ya kutoka. Mimi ni mwenyeji Dar es Salaam hapa na miaka sasa hivi inakwenda zaidi ya 48. Sema nifahamu, hii Kiwalani ilikuwa ina zahanati. Leo Kiwalani ina kituo cha afya. Wenyeji wa Dar es Salaam nakumbuka mwaka 90 95 shule ziko 7, 95 shule ziko 7 za sekondari. Na hizo shule ni za kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi. Leo tuna shule zaidi ya 132. Mashule ya sekondari yamekuwa mengi, kayabadilisha elimu, kaifanya mwakani hakuna kufeli. Na kama mnakumbuka kipindi kile cha Ngangali Ngunguli, mnakikumbuka. Moja ya agenda kubwa elimu. Shule hakuna, watoto wetu wengi wanaishia mitaani, wanakuwa wao sasa ndo vibaka, wanakuwa wao machangudoa. Lakini leo mama huyu kabadilisha mitaala, maana yake hadi form 4. Sitegemei mtoto ambaye kamaliza form 4 aje awe kibaka, hicho hakipo. Kwa hiyo kazi kubwa kaifanya kwa muda mfupi. Lakini leo ukitoka hapo barabarani, kwa sababu nyinyi mashehe na sio wote mtakuwa na magari, mnayaona mwendo kasi haya ni baraka. Kwa kilichokopo nchi kinachoendelea ni kwamba ni ile kuzima mafanikio aliyofanya kwa muda mfupi aonekane mbaya, ndio hilo ndio kweli. Lakini kwa sisi wenyeji wa Mzizima, wenyeji wa Dar es Salaam, Wanyamwezi tuliwapokea sisi Wazalamu hapa, tunajua kama mji umebadilika. Sheikh, sio unanielewa? Jukumu letu kumwombea dua Mheshimiwa Rais, jukumu letu kumsemea kwa yale mazuri, jukumu letu la mwisho kuhakikisha yoyote ambaye anajaribu kuchafua amani ya nchi, basi huyo mtu tumuogope kama mkono, na tuwahusie vijana wetu. Mimi hili nalizungumza kokote kwa sababu mimi ni shahidi, nilikuwa pale halmashauri, naingia pale mimi sina mvi. Mvi nimekuja kuzipata baada ya mahela yanakuja mfululizo ya miradi. Kuna siku moja nikamuuliza shehe mmoja mwanaharakati, namuuliza zile hoja zipo za elimu, zile hoja za afya zipo? Ananiambia Mheshimiwa Kumbi la Moto hakuna hizo hoja. Kwani tuliingia pale tunajua nini tunaenda kufanya, na yeye akawa anashusha fedha. Na katika historia ya Tanzania hakuna rais aliyetoa zaidi ya bilioni 200 kujenga shule ya sekondari ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Popote nitapazungumza. Kwa jukumu letu kuombea dua, kuhakikisha mama huyu anamaliza salama usalimini, na mwenyewe kaahidi kuachia wananchi tabasamu, na kweli tabasamu lipo. Nyinyi ni mashahidi, mnamjua Sheikh Mselu, mnamjua, mnawajua wa Uamsho Zanzibar, kina Faridi wale. Leo kuna shehe yuko jela, si mashehe, si tunaelewana? Hakuna shehe ambaye yuko jela, lakini kipindi kile mtu unaumia sema, huyu ni hafidh wa Qur'ani, huyu shehe mkubwa huyu, mtu ambaye anatafsiri Qur'ani yuko jela, alafu huku kuna wauni, huku kuna vibaka tu wako mtaani, inakuwaje? Lakini alipoingia yeye akasema, tusameheane, aliyopita si ndwele, kafanye ni shughuli zenu.
Nchi imetulia na kwenda. Leo wachache wanataka kuharibu legacy ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu ni maimamu, tunaombeni sana msilikubali kwa hili. Lakini la mwisho, Sheikh Arif, nakushukuru. Wakati tunakaa hapa umenipa tena cheo cha pili kwamba mlezi wa UMATA. Takbir. Bwana, mmenipokea mimi kwa mlezi wenu au? Mbona sielewi? Mikono juu basi bwana nijue. Yaani kwa dalili hii manake mlezi mnampa mchele. Hakuna sema. Mpunga huo. Sasa ni mpunga alikula mpunga au? Mbona watu wanapenda sana? Na hapa nasikia baada ya shughuli mpunga huko. Baada ya kusema mheshimiwa rasmi, nakushukuru sana, unisamehe kwa kuzungumza sana, lakini sema lazima nizungumze kutokana sitaki jeneza lake liwe hapo tunamsalia, afu mimi ndio nitoe wasifu wake bwana akafanya hivi. Lazima tumpe sifa zake akiwa hai, japo ndugu yangu anaogopa kufa, lakini lazima Sharifu ufe. Huwezi kwenda peponi bila ya kufa, na ndio maana unakwenda tablighi, unakwenda huko mikoani kulingania watu. Huo ni udhaifu wako wa pili, yaani unaogopa sana kufa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.